Wapenzi wa vigongo vikali, karibuni katika kigongo chetu cha leo. Katika hii movie bana, tunakutana na jamaa mmoja anayeitwa David anayejikuta akiingia katika mapenzi mazito na mwanamke ambaye anakuja kugundua baadaye ni mdogo wa ex girlfriend wake, na kwamba huyo mwanamke alikuja katika maisha yake ili kulipiza kisasi kwa niaba ya dada yake baada ya kuachana naye.
Mwanzoni mwa hii movie yetu bwana, kuna huyu jamaa anaitwa David anagombana na mpenzi wake anaitwa Samata. Samata anamwambia David kuwa ni mbinafsi sana kwenye mahusiano, yani anachotaka yeye ndio anataka kiwe sheria kwenye uhusiano wao, na hajali kabisa yeye anataka nini. Yaani hatuwekei wazi nini hasa ambacho kinakuwa chanzo cha ugomvi wao, ila huu ugomvi unakuwa mkubwa sana hivi kwamba David anakutana na Samata, anamwambia kuwa haoni utofauti kati yake yeye Samata na wanawake wengine wanaojiuza barabarani. Yaani kwa ufupi tu kamuita malaya. Samata bana anakasirika sana, anamwasha David kofi moja la moto sana na kumwambia kachoka uhusiano huo. David anajibu yeye kachoka kabisa, sasa hivi waachane tu. Samata bana anasema shega, waachane tu. Samata anaondoka zake. Samata anarudi kwake anakoishi na mdogo wake anaitwa Ifunaya. Anaonekana kuwa ana huzuni sana na anamwambia Ifunaya kuwa kaachwa na David. Ifunaya anambembeleza dada yake, anamwambia kuwa alijua tu huyo David hafai sana, hajawahi kukutana naye, ila anaambiwa kwamba dada yake asiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Tunaona stress za kuachwa zinamfanya kwamba Samata anakuwa hoi hadi anakuwa pia ana homa kali sana. Ifunaya anaenda kuhangaikia chumbani kwake dada yake, anamuonea huruma sana, anamwambia kuwa hawezi kukubali huyo David amuumize dada yake jinsi ambavyo anafanya. Anamwambia dada yake amtajie huyo David anapoishi, anapofanya kazi na ratiba zake zote. Tunaona bwana David yuko ofisini kwake, anampelekea karatasi yenye ujumbe fulani hivi, hajui ujumbe umetoka wapi. Anamuita sekretari wake anaitwa Stella, anamuuliza nani kafikisha karatasi hiyo kwenye ujumbe huo hapo ofisini. Stella anajibu kuwa aliyetuma karatasi hiyo anajitambulisha jina alilosema tu yeye ni David. Anamuuliza huyo mtu alikuwa na jinsia gani. Stella anajibu kuwa hajui huyo mtu alikuwa na jinsia gani, maana alikuwa kavaa nguo za kujifunika, hivyo yeye na mlinzi wa getini hawakuweza kujua alikuwa ni jinsia gani. David anashangaa sana, anamwambia Stella yeye na huyo mlinzi wa getini wanajikuta vibarua vyao vimeota nyasi, maana haiwezekani wakawa pia wanapokea karatasi zenye ujumbe kutoka kwa watu ambao hawaeleweki jina wala jinsia yake na kujifunika pia. Anamfokea pale na kwa uzembe aliofanya. David anakuwa yuko kwake pamoja na rafiki yake anaitwa Charles. Charles anamuonesha karatasi aliyopokea ofisini. Karatasi hiyo imeandikwa maneno haya: Dear David, I am coming after you. Ujumbe huo unaonekana kwamba kumshtua sana David, na Charles hauchukii na hauchukulii serious ujumbe. Anacheka pale na anasema huyo aliandika hiyo karatasi atakuwa tu ni demu fulani hivi, namkubali sana. David bana akaandika huo ujumbe ili tu kupata attention ya David. Sasa baada ya kuongelea kuhusiana na karatasi ya ujumbe huo waliotumwa, David na Charles bana wanamwambia David kuwa Sonia bana binti mmoja hivi ni mrembo ambaye pia David alikuwa akimtaka toka zamani kabla ya kuwa na Samata, anakuja Lagos. Hivyo David kuwa sasa hivi ni wakati wa kumtoa huyo mwanadada out, au sio, ili ajaribu karata yake kama atampata maisha yatakuwa mengine. David anasema kwamba fresh atamtoa Sonia out. Sasa tunamwona Ifunaya anamwambia dada yake kuwa katuma ujumbe kwa David, anamwambia kuwa ujumbe huo ni introduction. Sasa hivi anachoenda kukifanya pia atakisimulia. Anamwambia Samata pia kuwa David atajutia kitendo cha kukuacha wewe. Anamwambia anataka David aliye na aumie kama wewe ulivyoumia alipokuacha. Kwa mara nyingine tena tunaona David anakutana na karatasi nyingine tena kwenye ujumbe uliowekwa kwenye kioo cha mbele cha gari yake. Akichukua akikisoma, anaona kabisa kama kimeandikwa yule mtu aliyetuma ujumbe ofisini kwake pale. Anakasirika na kusema kwamba kuna mtu anamfanyia mchezo na anaonekana kwamba kukwazika sana. Haya, tunamwona David anamtoa out yule sister fulani hivi anaitwa Sonia, anakuwa anaongea naye pale, anamsifia kuwa amependeza na kwamba alikuwa pia anamtamani sana kumtoa out sasa toka zamani. Sonia bana anafurahia sana anavyochombezwa pale. Basi mhudumu analeta David bili ile. David anaanza kuangalia wallet yake, anaona kama haipo. Anajisearch pale, anajaribu kukumbuka kwamba aliangushia wapi, anamwambia mhudumu kuwa kaangusha wallet. Yule anamwambia kwamba mhudumu amtajie lipa namba ili ampatie kwa simu. Anabofya simu yake ili kulipia pesa, hatoki, yani maana hana pesa kwenye simu yake. Sonia bana anamtazama David, anaona kama anamuaibisha sana, anamwambia David, hiki ni nini sasa? Mbona kama unaniaibisha bwana? Umekujaje hapa huna hela alafu pia unajifanya kama umepoteza wallet. David bana anakuwa anajitetea pale kuwa amepoteza kweli wallet ya yake. Sonia bana haamini kabisa. David anakumbuka kuwa wakati anaingia mgawani alikumbana na kikumbo cha demu fulani hivi mlangoni ambaye pia alikuwa kavaa miwani, kofia na kavaa mavazi fulani meusi. Anahisi kwamba kuwa huyo dada ndio kamuibia wallet yake. Sonia bana anaona kama zote hizo hapo ni fiksi tu, anamwambia jamaa alipe bili, yeye halipi kitu. Basi David bana anaamua tu kumpigia simu Charles ili amsaidie kulipa, bali Sonia anasepa zake pale. Basi tunaona Ifunaya akiwa nje ya mgahawa aliyoko David, tunamuona akafika pale karibu na gari ya David, anatoa wallet na kuiangusha pale karibu na gari hilo. Kumbe bwana yule dem ambaye pia David anahisi kwamba alimuibia wallet alikuwa ni Ifunaya. Baada ya kuangusha wallet yake David karibu na magari yake, Ifunaya pia anasepa. Sasa kwa unyonge tunamuona David pia akifika hapo kwenye gari yake na anaona pia wallet yake imeangushwa pale pembeni. Haamini sana, anaona kama anaota hivi, anakagua, anaona kama hamna kitu kilichonyofolewa pale. Ifunaya anarudi zake kwa dada yake, anamsimulia jinsi ambavyo aliweza kuiba wallet ya David na kufanya kwamba ashindwe kulipa bill. Samata anafurahi sana, ila anakuwa na wasiwasi kidogo, anamuuliza Ifunaya, unadhani kuwa sasa hivi umezidisha bana, kwa nini tusimwache tu, maana hata mimi hapa nimesha move on, nina mwingine sasa hivi. Ifunaya anasema kwamba kuwa hapana, David hawezi kuwa na mwanamke mwingine tena baada ya kumuumiza Samata. Anasema kwamba wanaume kama David wanastahili bana kuumizwa na wanashikishwa adabu kama yeye ambavyo anaitaka kuishikisha adabu ile nafsi fulani ya mwanakaka anaitwa David. Sasa tunamwona David pia anamsimulia Charles kilichotokea kwenye date yake na Sonia. David anasema kwamba kilichotokea haikikuwa kawaida kabisa, anaamini kuna mtu anamfanyia mchezo na alichukua wallet yake na kisha baadaye akarudisha kwa kuiangusha pembeni ya gari lake. Charles bana anamuuliza huyo mtu anaweza kuwa ni nani ama ana lengo gani kafanya kitendo kama hicho. Basi wanakuwa kama wanabaki bana na maswali hapo ya kujiuliza. Tunaona kama sasa hivi David anamtoa tena Sonia out mgawani tena. Anaomba msamaha kwa ile iliyotokea pale date yao last time, anamwambia kuwa yuko serious sana na hivyo maana akaamua kumtoa out tena. Sonia bana anaonekana bana kusema okay sawa, anaonekana kuenjoy sana out yao. Mara tunaona kama Ifunaya pia anafika akiwa kavalia nguo zake nyeusi kama vile vile alivyo anavaaga kwenye mishe zake za kijasusi sana, pamoja na miwani fulani na barakoa juu ili asijulikane. Ifunaya bana anaanza kumfanyia vurugu David mbele ya Sonia. Anamwambia hivi, David unafanya nini? Kumtoa out demu wengine tena? Unaniacha mimi na watoto wawili mapacha. Anashangaa sana. Una wanawake wengine, kwa nini hautulii kulewa nao? Unaendelezaje umalaya wako? David bana anashangaa sana. Hey, huyu mwanamke ni nani, ametokea wapi? Sonia bana anashangaa, ila aamini kabisa kwamba kuwa David ni muhuni sana, ila kuwa huyo mwanamke ni mwanamke wake. David bana anamwambia Ifunaya kuwa avue hiyo barakoa aone sura yake ni nani hasa. Ifunaya pia anaendelea kufoka pale na barakoa yake, basi inakuwa ni kelele. Sonia anaamua pia kusepa zake. Sonia anapoondoka, Ifunaya anaanza kuondoka pia, basi David anaanza kumfukuzia kwa nyuma. Ifunaya anatimua, anaingia ndani ya gari yake na kutoka nduki sana na kumwacha David anataharuki pale kilichotokea. David bana anamsimulia Charles. Charles anamwambia David kuna jamaa anafanana naye hivyo mwanamke kafanana na David sana. Anasema hapana, hilo haliwezekani, maana yule mwanamke alimuita kwa jina lake, yani hata kama kuna mtu kafanana naye haiwezekani. Anakuwa pia wana jina moja kama David. Anasema kwamba kuna mtu kipo kitu kinaendelea hapa kwamba yule mwanamke ndiye alikuwa pia amekuwa akimwandikia ujumbe kwenye karatasi, anamwambia Charles kuwa huyo mwanamke atakuwa anataka uhai wake, maana kwa jinsi anavyomkosesha raha. Basi bana Ifunaya anamsimulia dada yake tena kilichotokea kwa David. Dada yake anacheka sana. Ifunaya anasema kwamba kuwa kwa alichokifanya huyo Sonia atakuwa hamtaki tena. David bana anasema kuwa huo ni mwanzo tu, bado kinaendelea kumfanyia visa vingine tena David hadi jamaa konde kama anaumwa hivi. Siku nyingine tena tunamuona David yuko na haraka haraka nayo ofisini kwa ajili ya kufanya presentation fulani hivi. Kuna sehemu bana anakatiza hivi na tunamuona Ifunaya akiwa kavalia nguo nyeusi yenye hoodie mkononi, ana juice fulani anakunywa pale kwa makusudi sana. Anakatiza mbele ya David na kukumbana naye na kumwagia juice na kuifanya kama anamuomba msamaha hivi. David anashtuka sana na anatambua kwamba mavazi yake kuwa ni ya yale yale sasa ya mwanamke anayemsumbua sana.
Anaonekana pia kujaribu kumwahi sana ili kumuuliza yule mwanamke yeye ni nani hasa, na kinaonekana kwamba anachelewa tena. Baada ya tukio hilo, David anawaza sana nani anaweza kumfanyia ubaya. Anaona kwamba mtu pekee ambaye huenda ana hasira naye itakuwa ni ex wake, yani Samata. Basi anaamua kumpigia simu na anamuuliza kama anahusika na vurugu zote zinazotokea kwenye maisha yake, kama zile akamtumia ujumbe wa vitisho sana kumwambia kwamba juisi na kumfanyia vurugu atokapo out na mwanamke anayemtaka. Samata anamjibu David kwa ukali sana akimwambia kuwa aache kumsumbua, maana yeye Samata kasha move on, ana bwana mpya sana anahitaji tena. David kwanza hamuwazi hata kidogo kwa mkwara. Samata anamwambia David kuwa anatumia picha zake akiwa na huyo jamaa yake mpya. Tunaona kama pale akiwa anabofya bofya simu yake ili kumtumia David picha ili ajionee yani mambo kwa ushahidi sana. Haya, siku nyingine tunaona David yuko kwenye pub fulani usiku tunaona kama Ifunaya yuko hapo. David anamuona Ifunaya, anaona kuwa ni mwanamke fulani mrembo sana, hajawahi kumuona. Hajui ni mdogo wake Samata. Basi bana, anamfuata pale, anamsimulia pale maneno fulani, anaanza kumpigisha story, anamuuliza kwa nini yuko peke yake hapo mara hapo, mwanamke mzuri kama yeye. Ifunaya pia anajibu kuwa amejisikia tu kuwepo hapa katika hiyo nafasi ya kujitoa out siku hiyo, na anasisitiza kuwa yuko single. Basi David anaomba Ifunaya namba, Ifunaya pia anampa David namba yake. Baada ya hapo Ifunaya anaaga. Sasa wakati wanaagana, David anakuwa anamkumbatia pale Ifunaya, anatumia wakati wapo kudumbukiza dawa hivi ya usingizi kwenye glasi ya bia ya David. David bana hagundui chochote kuwa akawekewa kitu kibaya kwenye bia yake bana, anaendelea kunywa tu bia yake nini. Tunaona kesho yake asubuhi ndugu yetu David anajikuta akiamka akiwa chumbani kwake, tena nguo kabadilishwa kabisa. Anashangaa sana inakuaje, maana akumbuka kabisa karudi nyumbani wala kabadili nguo jana yake. Anakumbuka tu alikuwa yuko pabu, basi anaona karatasi pembeni yake, anapochukua akuisoma anaona kwamba kimeandikwa mwanamke asiyefahamu, na katika ujumbe huo mwanamke huyo hapo anasema kwamba kuwa alirudisha, yani alimrudisha nyumbani hadi hapa chumbani kitandani, na kwamba wakasex na mwanamke huyu anamsisitiza David kuwa yeye ni HIV positive. Hivyo David ajijue kabisa kwamba yeye pia ashakuwa mwathirika. David anastuka sana. Sasa David anamuita Charles nyumbani kwake na anamwambia atulize tu akili yake na afanye kwenda hospitali kupima. Tunaona siku nyingine tena David anapokea majibu kuwa yeye hana HIV. Yeye na Charles wanafurahi sana kwa kweli, japokuwa awali David alikuwa pia na wasiwasi kuwa huenda kweli kaathirika, manake yule mwanamke alimuelewesha alivyoandika katika ujumbe wake kwenye karatasi. Sasa haya tunaona sasa hatimaye David anampigia simu Ifunaya na kumwambia kwamba kuwa anataka amtoe out. Ifunaya anasema kwamba okay, yuko tayari. Tunaona kweli David anatoka out na Ifunaya. Sasa wako mgawani wa kila, wanakuwa wanapiga story sana pale nini. David anamuuliza Ifunaya kuwa kweli yuko single, maana cho afia kwa yeye ni kwanza kudate na demu wa mtu, alafu pia anajikuta akiingia matatizoni. Ifunaya pia anasisitiza David kuwa yeye yuko single sana na hakuwa yani hakuna mtu wa kuja kumfanyia vurugu sana wala kumpiga. Na anamuonya pia David kuwa yeye awe makini sana, maana yeye ndiye anaweza kumbonda. David bana anaona kama hiyo kauli ya kumbondwa bana kuwa kama imekaa haki ajabu ajabu, pia anaipuuza kabisa. Mwishoni mwa mlo wao pale mgawani, David anamuuliza Ifunaya wanaweza kutoa auti tena? Ifunaya anajibu sure anaweza. Haya, sasa tunaona David na Ifunaya wanaongea kwenye simu. Ifunaya bana anaongea kwenye simu, anamsikia akisema kwamba I love you, I miss you, I see you soon. Samata anakuwa kama shauku hivi kujua ni nani huyo anayeambiwa kamisiwa na mdogo wake. Ifunaya pia anapokata simu, Samata anamuuliza huyo shemeji mpya ni nani? Ifunaya anamwambia kwamba dada yake kuwa huwezi amini, maana huyo aliyeongea naye sasa hivi ni David. Anastuka sana, anahoji vizuri. Huyo David huyo nayemjua mimi ni ex wangu David huyo huyo. Ifunaya anaanza kujifafanua pale kwa Samata kuwa David huyo huyo, ila anachofanya ni kwamba bado yuko kwenye mishe yake ya kwamba safari hii anataka amtoe moyo wake David ili mwishowe amuache na amvuruge kabisa moyo wake kama ambavyo amekuvuruga wewe Samata. Samata bana anasema okay, akili kichwani kwake bana inaona kama hapana, huyu dogo mbona kama ana fall in love mdogo mdogo. Tunaona David bana anamsimulia Charles juu ya demu fulani hivi mpya ambaye anaitwa Ifunaya. Anamsisitiza kuwa ni mzuri sana alafu pia mpole sana, anamwambia kuwa anajiona amefika kwa mwanamke huyo hapo. Siku nyingine tena David anamleta Ifunaya nyumbani kwake, wanakuwa wanapiga story pale na Wanapata kinywaji, wanafurahia sana wakati pamoja wanakinywa kile mwanzo hadi mwisho. Siku inaisha hivyo. Chumbani tunaona David amelala na Ifunaya na anamtazama, inaonekana kama mawazo yao yameshafanyika jambo fulani, au sio? Ile kwichi kwichi. Ifunaya anateremka kutoka chumbani na kwenda chini. David anaamka na kumfuata, anamwambia pia kuwa anapoamka kumuona yupo pembeni yake kitandani, anashtuka sana na kujiuliza Ifunaya wake yuko wapi, anatekwa na ama inakuwaje vipi? Ifunaya anacheka sana. Ifunaya anamwambia kwamba David kuwa kwa kweli yuko tofauti sana anavyokuwa akimuhitaji. David anamuuliza kwa nini Ifunaya anategemea yeye yukoje. Ifunaya anajibu kuwa anategemea kwamba David atakuwa ni mpole, mstaarabu, mwenye kuonesha upendo jinsi alivyo. Anasema kuwa jamani, kama hana kasoro fulani, anahoji kwamba kama yeye ni heartbreak. David anajibu kuwa yeye sio heartbreak. Anasema yeye ndiye amekuwa akiumiza sana kwenye mahusiano yake. Wanaendelea kuongea pale, wanaishia kubusiana na kupandishana juu gorofani, mambo mengine yanaendelea. Du, sasa mdogo mtu inakuwaje mama mama. Ifunaya anaporudi kwao, Samata anamuuliza ulipolala usiku uliopita wapi? Ifunaya anajibu kuwa ni kwa David. Samata anaona kwamba haiwezekani, anahoji kama katembea naye David. Ifunaya anabaki mdomo wazi pia, anashindwa hata kujibu, maana ni kweli kasha fanya kwich kwich kwenye 1 na 2 pale, jamaa kapewa sana. Samata anaona okay, yasiwe mengi sana. Na anamwambia hapana Ifunaya, inabidi tu nguo, inabidi ubadili nguo, alafu pia wajumuike pamoja jikoni wapike. Ifunaya anasema okay. Baada ya muda Ifunaya anaenda jikoni na kumkuta Samata anakatakata mboga pale kwa kisu kimoja kikubwa sana, unaweza sema kisu cha kumchinjia mtu. Ifunaya bana anakuwa kama na wasiwasi, anaona kama nishatembea na David inakuaje, sijeka tatizo hapo. Samata anamwambia Ifunaya kuwa awe makini sana kwenye maisha yake ya kumlipizia kisasi, maana asije kuingia mzima mzima kwenye uhusiano wa jamaa. Samata anamchana pale Ifunaya kuwa namna pekee anayoweza kuwa na uadui naye japokuwa ni ndugu yake wa damu ni kama atafanya uhusiano na David. Ifunaya anasisitiza kuwa hana uhusiano na jamaa. Samata anamwambia kuwa basi kama hana uhusiano naye sawa, ila asisubutu kuwa nao, maana anamwambia kuwa kuanzia siku hiyo aache kupokea simu za jamaa anazompigia usiku, au anaongea naye mchana tu. Ifunaya anakubali. Tunaona usiku unaofuata Ifunaya anapokea simu ya David na wanakuwa pia wanaongea story zao fulani hivi za wapendanao. Samata anakuwa kama anasikiliza hivi, anapita mlangoni, yani anaonekana kwamba kabisa Ifunaya hajaelewa onyo lake, pia anasikiliza anavyoongea. David anamuuliza kaachana naye, anatoka hapo mlangoni. Siku nyingine tunaona Charles rafiki yake David wanakutana na Samata wakiwa na Ifunaya. Charles bado hajawahi kukutana na Ifunaya, hajawahi. Basi Charles anafurahi sana kuwaona Samata anaachana, kuwa anamshukuru sana Samata kuachana na David, maana anakumbuka vituko walivyokuwa wakifanyiana rafiki yake akipiga vibao pale, kukutana kila wakigombana. Charles anasema kwamba David anaponiambia kuwa ameachana na wewe, nilisema kwamba alhamdulillah, afadhali pia ametoka kwenye maisha yake, ulikuwa hamfai kabisa. Charles bana sepa zake, anawacha Samata na Ifunaya. Ifunaya bana anamuuliza Samata kama kweli alikuwa akimpiga David na anamtukana pale. Samata anamjibu Ifunaya kuwa asiamini maneno ya Charles kwamba jamaa huyo hana kazi ya kufanya hivyo, anaropoka tu. Siku inayofuata Ifunaya anaenda kwa David na anakutana na Charles. Charles bana anatambulishwa Ifunaya kuwa ni girlfriend mpya wa David. Charles bana anashtushwa sana kuwa David yuko na uhusiano na rafiki wa Samata, maana aliwahi Samata akiwa na Ifunaya siku iliyopita tu. Anamwambia kila kitu David kuwa huyo Ifunaya ni mtu wa karibu sana na Samata ex wake. David bana anaongea na Ifunaya na Ifunaya anasema kuwa hakujua kuwa kama David ni ex wa rafiki yake. Ifunaya anajifanya kuwa ni rafiki tu wa Samata baada ya kusema ukweli kuwa Samata ni dada yake. David anamsimulia Ifunaya kuwa jinsi ambavyo aliachana na Samata. Anamwambia kuwa Samata alikuwa na uhusiano na mwanaume mwingine tena, alikuwa mkorofi sana, alikuwa akiwa na hasira basi anampiga makofi na kumtukana. Basi tunaona Ifunaya anarudi home na kuanza kumfokea sana Samata. Anamwambia kuwa siku zote alikuwa akimchukia sana David, kumbe ukweli ni kwamba yeye Samata ndiye alikuwa tatizo, kwamba alikuwa ana mchepuko yake na anamsaliti David, pia alikuwa anampiga jamaa wa watu. Samata anajibu kwa kujivuna sana kwamba kabisa ndio kweli, nilikuwa nachoambiwa, sasa nataka nifanye nini? Mimi ndiye nina vurugu sana. Ifunaya anakasirika sana vibaya, anamwambia dada yake kuwa David ni mtu mwema sana, ila yeye kasababisha hadi anakuwa kama anachukia sana. Sasa anasema kuwa sasa hivi kajua ukweli, hatamchukia tena jamaa. Sasa Samata anamwambia kwamba Ifunaya kuwa sasa hivi kashajua ukweli kuwa David sio mtu mbaya, basi aache misha yake anayofanya ya kuilipiza kisasi, aache ukaribu uliojiongea naye. Ifunaya pia anajibu kuwa kashaacha kila lengo la kumlipizia David kisasi na kwamba sasa hivi yuko naye kwa sababu anampenda sana. Samata anashtuka sana, anamwambia Ifunaya kuwa David akijua ukweli hatakubali uhusiano baina yao uendelee, hivyo ni vyema sana akafanya kuachana nao, jamaa bado anampenda. Tunaona David anaongea na Charles na anasema kuwa ameamua kumvisha pete ya uchumba. Charles anamuuliza kuwa kweli David anadhamiria kufanya hivyo? David anasema kwamba yeye atamvisha Ifunaya pete ya uchumba. Haya, tunaona sasa hivi Samata anaziona zawadi za birthday ambazo pia Ifunaya anataka kumpelekea David. Anatazama pale, anaona kweli Ifunaya asikii alicho. Haya, tunaona sasa birthday ya David imefika. Sasa Ifunaya anampelekea zawadi. David anafungua zawadi yake pale, ni wanafurahi sasa. Tunaona baadaye kidogo Samata anafika hapo, Ifunaya pia anafungua mlango na anashangaa sana kumuona Samata yuko hapo. Anashtuka sana na kumuuliza na kafuata nini hapa. Samata anasema kuwa kaja kwenye birthday ya David, ajali kama alikuwa au la. Anapita zake pale anakwenda hadi sebleni ambapo Chazi anamuona pia, anashangaa sana kuwa Samata yuko hapo. Samata anamwambia kwamba Chazi kuwa Ifunaya kamualika. Chazi anashangaa sana zaidi kwa nini Ifunaya amwalike Samata wakati anajua kabisa kwamba Samata ni ex wa David. Mara David bana mwenyewe anashtuka sana, anashuka chini na anamkuta Samata yupo hapo, anahoji kafuata nini. Samata anasema kwamba kuwa Ifunaya kamwalika. Ifunaya pia anaona kama kakosa neno la kujitetea pale, anakubali tu na kweli kamilika. Samata anakuwa kama anafanyia vurugu pale muda wa kula na kuwakera makusudi tu. Baada ya kula wote wanaenda kukaa kwenye makochi sebleni, na David anaanza kusema kuwa anampenda sana Ifunaya na kwamba ikitokea Ifunaya akamwacha anaweza kufa. Samata pia anazungusha pale macho. Samata anaanza kusema kwamba penzi linaloanza kwa kuambiana uongo mwisho wake ni kuwa linakufa tu. David anasikia neno hilo, anamuuliza Samata kwamba anamaanisha nini sana. Samata anaanza kusema ukweli kuwa kwanza yeye sio rafiki wa Ifunaya bali ni dada yake. Anamwambia David kuwa Ifunaya ndiye alikuwa anaandika ujumbe kwenye karatasi, anamtishia kuwa anajifanya kwamba huwa ana watoto naye wawili mapacha na kumtishia na ile deti yao Sonia aliyemuibia wallet yake na aliyejifanya kuwa ana HIV, kumtishia kuwa akaathirika. Ukweli wote unaweka wazi na Samata pia Ifunaya ndiye aliyefanya yote hayo kwa lengo la kumkomesha David kwa sababu aliachana na Samata. Sasa baada ya kufafanua ukweli, Samata anaamua pia kuondoka zake. Ifunaya analia pale na anakuwa kama ana hofu. David anakuwa kama haamini kinachoendelea. Ifunaya pia anakuwa kama anaomba samahani pale. David anamwambia kwamba Ifunaya aondoke na hataki kumuona. Ifunaya anabidi tu aondoke. David anabaki na Charles. Charles bana anamwambia David kuwa anajua tu ukaribu wao Samata na Ifunaya, lazima tu kulikuwa na jambo la kupuuza hivi. Tunaona kama Ifunaya anarudi tena home. Anamkuta Samata sebleni pale anapita na hamuoni kabisa Samata, anamfuata na Ifunaya chumbani. Ifunaya pia anamwambia Samata kuwa ana roho mbaya sana, angemwacha tu amwambie David ukweli mwenyewe sana. Samata anasema vyovyote vile David angekuacha tu. Anasisitiza pale kwamba kuwa kafanya yote yale kwa sababu hataki Ifunaya adate na David ambaye ni ex wake, kasema hawezi kukubali hilo. Tunaona wiki kadhaa baadaye Samata yuko sebleni na anamuona Ifunaya na kuanza kumwambia kuwa wao ni ndugu, lazima tu waishi kwa kuelewana, hawezi kuchuniana siku zote. Ifunaya pia anamtazama na anamsonya pale na kutoka zake nje. Tunaona David pia akapewa ujumbe wa karatasi na sekretari wake, anasoma pale ujumbe huo na kuona kuwa unatoka kwa Ifunaya. Sasa anamwambia Charles kuwa Ifunaya bado anamuomba msamaha sana na amemtumia ujumbe kwenye karatasi ofisini. Charles bana anamwambia David kuwa asiamini Ifunaya hata kidogo sana, kwa sababu alichokifanya David anaonekana pia kamletea Ifunaya. Amwambia Charles kuwa Ifunaya amekuwa akiendelea kuomba msamaha sana, ila wiki tatu zimepita sana tangu aanze kuomba msamaha. Sasa kila siku anasema kuwa moyo wake anaamini kwamba Ifunaya anampenda. Tunaona kwamba sasa hivi Samata kaenda chumbani kwa Ifunaya na anamwambia kuwa kama ataamua awe na David, yeye kama dada yake anampa baraka zote sana, iwe hivyo. Samata anakiri kwamba Ifunaya kuwa yeye anampenda sana David, kwa hiyo kama ambavyo Ifunaya anaonyesha kumpenda hivyo anampa baraka zote awe na David. Tunaona sasa hivi Ifunaya akaamua kwenda ofisini kwa David na anakuwa anaongea naye pale. Stella yule sekretari wake anampa barua anayotaka Stella ampe David. Mara David pia mwenyewe anatokea pale na anaanza kuongea naye pale. Ifunaya pia anaomba msamaha kwa alichofanya, anakiri pale kuwa ijapo alianza uhusiano David na lengo la kulipikiza kisasi, moyo wake kwa sasa hivi upo kwa dhati kabisa, anampenda David. David anafurahi sana kusikia hayo, anamwambia Ifunaya kuwa Moyo wake pia anampenda sana na kwamba kamsamehe kwa yote, anamwambia kuwa yote aliyofanya. Sasa wamebaki wawili pale kama kawaida. Unajua mtu akibaki wawili mambo mengine anaendelea. Mimi na niseme tu kigongo kinakuwa kinaisha. Basi wamekutana pale, wanakumbatiana pale, wanafurahi, wanabusiana kama kawaida. Basi huo ndio unakuwa mwisho wa movie yetu. Kitu ambacho tumejifunza katika hii movie, mimi ambacho nimejifunza, niko hapa na mdafada fulani aniambie, hebu wewe ndio umeanza basi maliza, umejifunza kitu gani katika hii movie? Hebu niambie umejifunza kitu gani? Ila mimi nimejifunza kitu kimoja hivi. Oya wanangu, katika maisha ya kutafuta wale watu ambao ni sahihi, oya usije ukajaribu jambo ambalo linaitwa kupenda. Yaani ukamfanyia mtu eti kwamba mimi najaribu eti nimfanyie visa fulani, wewe utaingia mazima kama huyu, utashindwa kutoka. Ananoma. Shout kwa mzee wa vigongo, shout kwa mwanangu mwenyewe, mzee wa luti ndefu, mzee wa luti ndefu kama kawa wanamuita oya Mgambo, mzee Mgambo. Sambamba na bibi anaitwa Navi na alianza kwenye hii movie. Oya, till next time, inaitwa Tajiwidi. Oi.